Hiyo tarehe 31 nini kilitokea?
Tarehe 31 ndio Kassim, mimi nilikuwa nimeenda pale kupata maji kisimani. Ilikuwa tarehe 26.
Tarehe 26.
Nikaenda kupata maji. Huyo Kassim akaniambia hivi, nipeleke maji nirudi. Anitume, nikapeleka maji, nikarudi, akaniambia hivi, njoo, si nimekuita, nikaenda. Unasemaje? Kaniambia ngoja nije. Akaingia mule ndani mwake. Kaniambia njoo nikwambie. Nikaingia, akafunga mlango, alikuwa anapanga mule ndani. Kaniambia ole wako upige kelele au ukemere nitakuchinja. Kaniambia hivi, vua nguo zako zote. Tena siku nyingine nilikuwa mama ameniagiza maji, ilikuwa tarehe 29. Nikaenda pale kisimani, akaenda, alikuwa hapo hivi anakatia ng'ombe nyasi. Akaniambia njoo nikwambie. Nikaenda, akaniambia hivi, njoo hapa. Akanishika mkono akanivutia mule kwenye lile lijumba. Akaniambia hivi, haya vaa nguo uende. Nikavaa nguo nikaenda. Akaniambia hivi, ole wako mwambie mtu yoyote nitakuua. Nikaja nyumbani. Siku nyingine tena ilikuwa tarehe 30. Nikaenda tena kuvuta maji. Yule mke wake alikuwa ameenda kuuza maandazi na yule mtoto wake. Akanipeleka mule ndani mwake tena. Akanivua nguo tena. Kesho yake ilikuwa tarehe 31. Nikaenda tena kisimani. Akaniita tena, nikamwambia hivi, nasikia uchungu. Akaniambia hivi, wewe usijali, leo sitakufanyia. Akanipeleka mule, akawa anachukua vidole ananiwekea kwenye dudu yangu.
Na siku zote hiyo siku ya kwanza kwa nini hukumwambia mama?
Nilikuwa naogopa.
Na ulikuwa uli, kwa nini ulikuwa uli? Si ulikuwa unasikia maumivu?
Ndio.
Kwa nini ulikuwa uli?
Nilikuwa nalia, alikuwa ananiambia hivi nikilia ananichinja.
Binti yangu amefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Binti mwenyewe ana umri wa miaka 11, ametimiza mwezi wa kwanza. Ilikuwa tarehe 31 mwaka jana, mida ya saa 7 mchana, nililetewa taarifa na binti wangu wa kazi. Alikuja kuniambia kwamba amemuona binti yangu kule kisimani amekaa muda mrefu akiwa na nani, na huyo baba anaitwa Kassim Mwita Matiko, ambaye alimuingilia kimwili zaidi ya mara 4. Kwa hiyo alivyokuja kunipa hiyo taarifa nilishtuka, nikasema hebu naomba mumuite. Alipokwenda kumuita, alivyokuja namuuliza, mtoto anakataa. Nikasema unakataa, naomba uniambie, kama hutaki nitampigia babako. Nikampigia babake simu, alikuwa yuko kule kwao pamoja na baba zake wakubwa. Nilivyompigia simu akaanza kulia, akawa anaogopa. Nikamwambia basi naomba uniambie ukweli mwanangu, mimi ni mama yako, usiponiambia. Mtoto ikabidi akaanza kuogopa. Hapo hapo babake akafika pamoja na baba zake. Tukaanza kumuuliza mtoto kiurafiki, tuambie mtoto wangu ni nini kimetokea. Mtoto alikuwa anaogopa. Babake akaniambia basi hebu nenda kamkague, umwangalie. Kweli nilivyoenda, kwa kweli sio siri, nilikuta mtoto ameshaingiliwa. Ni mtoto mdogo miaka 10, lakini nilikuta tobo ni kubwa zaidi ya hivi.
Alafu na majimaji yakiwa ndani ya nini? Ya uke wake. Nikakaa nikamuuliza, nikasema hii issue nisishuhudie mwenyewe, nikamuita na yule binti yangu nikamwambia hebu na wewe lala naye akuone, uone hii sehemu yake asili inalingana na ya kwako. Kweli alivyoangalia hata mwenyewe alishangaa. Nikaona isiwe mimi tu shuhuda pamoja na yule binti wangu. Nikamuita mke mwenzangu ambaye ni mke wa shemeji yangu. Naye akaja. Alivyokuja nikamwambia mtoto wangu hebu nani tuangalie. Kweli naye alivyofika kuangalia yeye mwenyewe alisema hata mimi ya kwangu nimeshaza, lakini mbona la mtoto limekuwa kubwa kihivi? Tukambana tunambembeleza, mtoto akakataa kusema. Babake akasema ngoja nifanye nini? Nishikie hata kiboko. Kweli alianza kumchapa, akachukua fimbo aina za mikalatusi, kafimbo kembamba, akaanza kumchapa. Akamchapa fimbo ya kwanza, ya pili. Aliponyanyua ya tatu, akasema baba naomba niseme ukweli. Alikuwa amelala kwenye kochi dogo humo ndani. Mtoto akasema baba naomba niseme ukweli, nimelala na Kassim. Pale pale mtoto aliposema nilianza kutetemeka. Yaani nilitetemeka nikaa kama vile nimefikwa na ganzi. Hata kuongea nikashindwa. Nilinyanyuka nikamfuata shemeji yangu mwingine nikamwambia hebu njoo sikia mtoto anaosema. Akaanza kueleza, kaa kimya, hatukuchapi, tunaomba tuambie tu ukweli wote jinsi ilivyokuwa. Mtoto akaanza kuelezea, akasema ni kweli Kassim alishalala na mimi. Mara ngapi? Mara kwanza akasema mara mbili. Baba yake akasema sema ukweli hatukupigi. Mara tatu. Baadaye ikabidi aseme tu ukweli, ni kweli ameshalala na mimi mara tatu, ila leo ilikuwa ni mara ya nne hakulala na mimi, bali alikuwa ananiingizia vidole, kwa maana nilikuwa nasikia uchungu kwa sababu siku ya jana alikuwa ameshafanya nini? Ameniingilia. Unaona? Basi tukampigia simu mwenyekiti wa kitongoji, tukasema tusichukue sheria mkononi, tunaweza tukapata nini? Hatia. Tukampigia mwenyekiti wa kitongoji akafika. Mwenyekiti wa kitongoji alivyofika, kitu cha kwanza akasema mtoto mwenyewe yuko wapi? Tukamuonyesha. Akasema naomba nikae naye. Akaanza kumhoji maswali, akasema labda ana matatizo ya nini? Ya akili. Lakini mtoto aliongea vizuri, akasema basi nenda ukae. Akasema hii issue itakuwa ni kweli, kwa sababu mtoto mwenyewe angekuwa na matatizo ya akili ningehisi amefanya nini? Amedanganya au amechanganyikiwa.
Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Sanganga, kwa majina naitwa Leonard Nyaroche Mohere. Nakumbuka mnamo tarehe 30 mwezi wa 10, tarehe 31 mwezi wa 12 kuna tukio lilifanyika hapa ambavyo niliitwa usiku kama saa 3:30 hivi nikiwa nimelala nyumbani. Nikapigiwa simu na mwananchi wangu kwamba kuna tukio hapa limetokea, naomba uje uangalie. Nikamuuliza tukio gani? Akasema wewe njoo mwenyekiti. Kwa kweli nikaja, nikaamka nikaja. Kufika nikakuta kuna tukio kweli, mtoto anamhoji kuwa ameingiliwa kimwili. Mtoto huyu mama yake ambavyo ni mlezi wake akamuuliza kwamba ni vipi, akaniambia kwamba sikia, huyu Kassim amemuingilia huyu mtoto visivyo. Na mtoto kweli nikamhoji, nilisema kwamba inawezekana akili yake mirusi. Nikamuuliza, nikaanza naye kwamba ngoja nimuelewe kwamba huyu mtoto kweli akili yake ni nzima. Nikamuuliza mtoto, nikamhoji, unasoma darasa la ngapi? Akasema darasa la 6. Mama yako anaitwa nani? Akasema. Nikamhoji, nikaona akili yake ni timamu. Ndio sasa nikaanza kumhoji vile kitendo kilivyofanyika. Mtoto nikamhoji, akasema kwamba ni kweli tumeshiriki naye mara tatu, Hii ni mara ya nne. Lakini mara ya kwanza alinishika, aliniingilia, damu ilitoka. Lakini mara ya pili ni kawaida tu, na mara ya tatu ikawa tena ni kawaida. Lakini alikuwa ananiambia kwamba ukisema kwa wazazi wako, mtu yeyote akijua nitakuua, nitakuua. Kafikia hapo sasa. Mimi nikamuuliza mtoto mara ya nne hii, kwa sababu hiyo mara ya nne ndio aliyokutwa, aliyokutulizwa na hiyo na hawa wazazi wake. Sasa ikabidi nikamhoji mtoto. Mtoto alisema kwamba hii mara ya nne hakuniingilia, ila tu alishika mikono. Baada ya kusikia hayo maneno, nikaona kweli huyu mtoto kulingana na umri alionao hawezi akasema hayo maneno kihivo.
Kwa majina naitwa Dr. Diana Mroga Gachuma, ni mganga mfawidhi kituo cha afya Sirari. Mtuhumiwa ana miaka nadhani kama 40 na kitu kuelekea 50, ni mtu mzima kidogo. Kwa baada ya kuwa wazazi wameshtaki, wakaja na chini ya nani ya polisi, basi tukafanya utaratibu tukawapima. Tulivyompima mtoto ikaonekana mtoto hana maambukizi, lakini kwa sababu ameshafanyiwa kile kitendo hatuwezi tukamwacha. Kwa hiyo mtoto ameanzishiwa nani ya kuzuia maambukizi, lakini pia tunamwangalia ndani ya siku 28. Baada hapo akimaliza, je, kwamba mtoto atakuwa tumemvusha kwamba hana maambukizi? Kwa sababu ni mtu mzima, tunaona ni kitendo alichokifanya makusudi. Kwa hiyo na yenyewe ni moja ya kesi ambayo tunategemea wakati wote sheria itachukua mkondo wake na taratibu za kisheria zitaendelea. Kwa hiyo unaona kesi hizo za nani zinatokea katika jamii yetu, na ni kesi ambazo zinasikitisha. Ukiwa kama mzazi, yani ukisikia hilo tukio unaweza ukatamani sijui umfiche wapi mtoto.